Habari yako mdau wetu, na tumaini usalama na mzima afya kabisa. Na mbele yako tunakuja wanamemba wa Mbavu TV pamoja na Mbavu TV nzima kuweza kujuza habari na taarifa masikitiko ambayo kambi sasa hivi ya Nyarugusu ipo kwenye majonzi na ikiambatanishwa pamoja na familia ambayo dada yetu Owana ameweza kutoweka kwa siku ya jana. Ni kwamba katika maisha ni hatari sana, inabidi kuishi na watu vizuri, na pia usichokitegemea huwa kinatokea kwenye maisha. Ni kama unavyoona hapo akiwa na mtoto wake ana shoot video clip akiwa akiperform. Hakuwa nafikiri kwamba kuna lolote ambalo linaweza likatokea upande wake aidha leo wala kesho, lakini ni leo hii hapa amekwisha kukaa kimya, tuseme ni marehemu, na sisi ndo watu ambao sasa hivi tunaumizwa na hicho kitendo, na sasa hivi tunaona kwamba kumbe kuna kitu fulani ama kuna namna fulani ambayo mtu huwa anatoweka, inatugusa zaidi sana sisi ambao tumebaki. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwetu kimeweza kutuhuzunisha sana. Of course kitu kama hicho, walioko hapa kambini Nyarugusu, walioko sehemu mbalimbali Kongo na nchi zingine, kama ulikuwa ukimfahamu, ulikuwa umfahamu pia, kimewagusa watu wengi. Kwa hiyo inabidi tujifunze kutokana na kwamba leo ni ya kwake, kesho itakuwa ya kwetu. Kwa hiyo tukabidhi Mungu maisha yetu. Ni kitu ambacho kimeweza kuhuzunisha sana, na pia ni kusihi kwamba video za mazishi na matukio yote ambayo yatakayokwenda kutokea pale msibani yataweza kupanda hapa hapa Mbavu TV. Kwa hiyo tunakusihi uweze kupay attention channel yetu ya Mbavu TV ili uweze kujua kile na ripoti zote ambazo zitakazoweza kupanda hapa hapa Mbavu TV na pia zitakazoweza kutukia kwenye tukio hili